Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi ubonyeze neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Kufuatia kuyumba kwa klabu ya Simba, sasa bwana, viongozi wa Simba Sports Club unaambiwa wanajipanga kusuka mipango mizito kuelekea msimu ujao, kwa maana ya kusajili wachezaji ambao watakidhi mahitaji ya klabu hiyo ili kurejesha makali ambayo yanatajwa kwamba yameondoka klabuni hapo. Unaambiwa kwamba bosi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji unaambiwa kwamba anakwenda kushusha usajili wa maana kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sambamba na hilo kwamba kuna wachezaji ambao waweza kubwagwa kunako klabu ya Simba, yani wanakwenda kuachwa kutemwa kunako klabu ya Simba kutokana na mwenendo mbovu wa wachezaji wao kuto kuisaidia timu ya Simba pale ambapo inatakiwa kusaidiwa na kupatiwa matokeo chanya ya klabu hiyo ili kuweza kusonga mbele kwenye mashindano mbalimbali ikiwamo mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na African Football League pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League sambamba na CRDB Bank Federation Cup ambalo kombe hilo Simba Sports Club waliweza kutupwa nje na klabu ya Mashujaa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kule mkoani Kigoma. Vile vile kwenye CAF Champions League Simba Sports Club iliweza kutolewa nje kwenye hatua ya robo finali na bingwa mtetezi Al Ahly, klabu hiyo kutoka kule nchini Misri. Simba Sports Club ikaweza kutupwa nje ya mashindano hayo. Vile vile Simba Sports Club sasa iko katika hatihati ya kukosa ubingwa kwa sababu inashikilia nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, nafasi ya kwanza ikishikwa na klabu ya Young Africans na nafasi ya pili ikishikwa na klabu ya Azam FC na nafasi ya tatu inashikiliwa na wenyewe Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba bwana, msimu huu kwao ni msimu mbaya zaidi kwa kutokea katika mwenendo wao wa hivi karibuni. Lakini vile vile Simba Sports Club bwana imeweza kuchukua kombe la ngao ya hisani wakati ligi kuu ya Tanzania bara inafunguliwa. Simba bwana iliweza kuchukua ngao ya hisani kwa kuifunga Young Africans katika mchezo ambao ulifanyika kule jijini Tanga katika kwenye zile changamoto ya penalty, basi Simba Sports Club bwana iliweza kuibuka na ushindi dhidi ya watani wao Young Africans. Lakini vile vile Simba Sports Club bwana imeweza kutoa kombe la Muungano, kombe ambalo limerejeshwa baada ya miaka kadhaa kupita, miaka mingi kupita, karibia miaka 20, kombe hilo halikuweza kufanyika, lakini Simba wameweza kutoa ubingwa huu mara baada ya kurejeshwa kwa mashindano hayo. Lakini mbaya zaidi kwa Simba Sports Club ni kitendo cha kupigwa ndani nje na watani wao Young Africans. Young Africans bwana msimu huu amekuwa bora sana kwa kitendo cha kuidhalilisha timu ya Simba kuifunga ndani nje. Na kwa raundi ya kwanza Simba Sports Club bwana ilipoteza kwa mabao 5-1 na raundi ya pili bwana imepoteza kwa jumla ya bao 2-1. Kwa hiyo unaona kabisa 7-2 na watani wao Young Africans kwa utani wao wakaweza kusambaza mabango mbalimbali na kuyafunga ndani ya jiji la Dar es Salaam wakionyesha furaha ya kusherekea kuwafunga watani wao Simba Sports Club. Kwa ujumla Simba Sports Club bwana wameahidi kwamba watarejea kwa nguvu na kwa makali zaidi kwa msimu ujao mwaka 2025, yani ligi 2024 2025, naambiwa Simba Sports Club watarejea kwa makali zaidi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, toa maoni yako ya moyoni. Je, unadhani kweli Simba wanakwenda kurejea kwa makali yao na kuweza kuvunja nguvu za watani wao Young Africans na kutawala tena soka la Tanzania bara kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League na makombe mengine ambayo Simba wamepoteza? Basi nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha comment yako hapo na wewe ueleze yale ambayo unadhani Simba wanaweza kafanya kuboresha kikosi chao na hayo ambayo wao wanafikiria kuyafanya kwenye msimu ujao wa Wa mwaka 2024, mwaka 2025. Je, Simba inaweza kurejea katika makali yake? Dondosha comment yako hapo, lakini nikombe sana mtazamaji ambaye bado hujawahi kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media, basi ujiunge nasi kwa kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ama notification, ili taarifa zetu mbalimbali zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, na uendelee kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.